Hivi ulishakutana na mtu ukaanza kucheka tu bila sababu yoyote? Hii inatokeaga mara nyingi sana pale ambapo unakutana na wachekeshaji. Yaani unakutana na mchekeshaji alafu unaanza kucheka tu from nowhere. Sasa leo bwana tutacheka cheka vizuri sana na mchekeshaji mkubwa sana kibongo bongo, namzungumzia Stan Bakora. Stan, nakwaje?
Bana, poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzee, umekuwa kama msanii sasa hivi. Sio tena mchekeshaji. Hivi mchekeshaji pia anakuwa msanii eh?
Hamna. Ni msanii. Mimi ni mwigizaji fresh hivi.
Ah, okay.
Eh,
Lakini sio kama yule msanii wa Bongo Flava tunamuona vyeni, cheni nini.
hamna cheni, si kawaida tu, wako watu hawafanyi sanaa, sio msanii na anavaa. Yeah.
Sasa unasafiri sana mzee wangu.
Mm.
Mara na South Africa, mara Zanzibar, mara sijui wapi.
Mm. Mm. Eh.
Hivi ukiwa pale South Africa ama umekutana umeenda nchi yoyote ya kigeni Stan, uoga mnawasiliana vipi? Lugha kidogo inapanda?
Kiukweli napitia wakati mgumu sana. Ni changamoto kwangu. Inakuwa kama nimeenda kuaswa na Kiingereza. Yaani huku da nimeaswa na maisha, kule naenda kuaswa na Kiingereza. Kwa hiyo kiukweli ni changamoto but hivyo hivyo tunajitahidi kile cha uwanja wa Taifa sekondari, ukija ukichanganya cha Sabasaba primary school, basi ukiviunganisha unashangaa unabutua na mambo yanaenda. Japo kuna wakati nilikuwaga hotelini wakati niko South Africa, afu kule kulikuwa na baridi sana. Kwa kulikuwa na baridi sasa ikawa inanihitaji nipige simu reception niwaambie bwana nataka joto. Sasa lile joto kulipeleka kwenye Kiingereza ndio ikawa mtihani.
Kiingereza. Uliwaambiaje?
Ano, ilibidi nipige simu huku Bongo kwa mdogo wangu mmoja, yeye ana kichapa kidogo Kiingereza. Nikamwambia nikitaka kusema hivi na hivi nasemaje? Ah, basi kwa simu hii hapa ipo huku, nikachukua na simu ya hotelini pale nikapiga reception. Hey, japo nishasahau maneno yenyewe. Can I that sijui nini? Nishasahau.
Bwana fresh lakini humo humo tunaishi, si ndio?
Yaani tunaishi kwa sababu mimi mpaka namaliza shule kiukweli sikuwa naelewaga vizuri Kiingereza, lakini hivi hivi mtaani mtaani, mwisho wa siku mambo yanakwenda, nakielewa kidogo japo sio sana. Yeah.
Sawa. Ni sio mbaya tuizungumzie pia hii na imani pia umeona namna ambavyo pia vina trend kupitia mitandao ya kijamii juu ya ndugu yetu Juma Jux, au sio? Maneno yamekuwa ni mengi sana na kila mtu anazungumza la kwake kwamba Juma Jux alishindwa kumpa ujauzito Vanessa Mdee, Rotimi ameenda kumpa ujauzito na nini. Kwako umeliangalia vipi? Uliwahi kukutana na moment kama hii, labda uliwahi kuwa na dada ambaye pia uliingia kwenye mahusiano naye ikafikia hatua umeshindwa kumpa ujauzito akaenda kwa mwanaume mwingine akapewa ujauzito? Na hii huwa zinakata sana kwa wanaume ambao pia wanasema ah bana, imekuwaje tena hii?
Mimi nasema Juma bwana amefeli, bwana Juma amefeli, na mimi ukiona mtu sijampa ujauzito basi nimeamua asipate kwa wakati huo, labda sihitaji.
Wewe kama Dully Sykes tuseme.
Yaani mimi nikiamua napeleka kwamba sasa nataka mtoto. Nikiamua sasa huyu sitaki basi liko hivyo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kwa Juma amefeli kwa sababu ile kama ametudhalilisha.
Ah,
Ni kama ametudhalilisha kwa sababu we mtu umekaa naye miaka sijui 7 si mingapi, still hakuna chochote. Umenielewa? Bado unaonaga watu wanatangaza si nguvu za kiume matangazo, mpaka mimi nilikuwa na post Juma, kweli huoni kwangu? Ukashindwa hata tuangalie namna gani tuna boost hicho kitu. Umenielewa? Yule bwana kaenda si mwaka mmoja si miwili tayari ana mtoto. Mimi kiukweli, yani mimi kiukweli kabisa nimpongeze sana Vanessa.
ana mimba.
Ya kwa dada mimi nasema kwa Kiingereza kwa Kiswahili tunaliwekaje ile neno? Yaani ame glow up Kiingereza. Tunasema Vanessa ame glow up. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa sababu wadada wengi naonaga mdada unatoka unaenda unakuwa na mwanaume eti kama Dulla Makabila. Yaani Dula, unakuwaje na mwanaume kama Dulla Makabila? Yeye mwenyewe maisha yake hayaeleweki. Dula ametoka ameenda amepanga sijui mwenyewe anasema Tabata, lakini ile ni Mkuranga kwa sababu kuna kibao kimeandikwa kwa hili Dar es Salaam. Sasa hiyo ni Tabata. Kodi kule kwa gorofa mwezi mzima analipa sijui 70,000. Kwa mimi kwa Vanessa nampongeza kwa sababu amesogea mbele, ameangalia hasa baba ambaye ataweza kumhudumia mtoto na mtoto ataweza kuishi vizuri hata kama yeye akiwa hayupo.
Sasa turudi kwa Vanessa Mdee hapo. Unasema Jux ametudhalilisha, unamaanisha nini?
Sasa muda unakaje na mtu miaka 7 umpi chochote jamani? Na mimi mpaka nahisi kinachochangia ni yale mazoezi. Inawezekana anafanya mazoezi makali sana. Sasa hata wale wadudu wake nao wa ujauzito wanachoka, wakirudi wako hoi, hawaelewi chochote. Kwa kweli Jux amejua kutudhalilisha.
Sasa mazoezi yanahusiana vipi na kizazi?
Si wadudu wa kizazi wanachoka, akilala na wenyewe wanalala, sababu anafanya mazoezi makali, anatafuta six pack, kumbe huku anaua kizazi.
Kwa hiyo kuna haja pia Jux kupunguza mazoezi.
Mazoezi yapunguze kulipofika kuna alafu sio lazima eti watu wote tuwe na ma six pack manini. Mungu alivyotuumba wengine, yaani dunia ni mapambo. Kwa lazima kuwe na watu wanene, wembamba. Sio wote tuwe na ma six pack. Ndio madhara kama hayo yanatokea.
Kwani yule jamaa Rotimi afanye mazoezi kule Marekani? Mbona kama Rotimi namuona anafanya mazoezi?
Jux sasa anataka afanye mkomweni na vyakula vya kibongo unavijua. Yule kule anaishi maisha mazuri. Vyuma kidogo tu papo amekaa sawa nini, body pengine push up, Jux anaenyeka akirudi machuma. Jux sasa una huko chini.
Sasa uone kwamba labda kuna mazingira ambayo pia Vanessa Mdee na Jux labda walikuwa wamekubaliana kwamba bana, sasa hivi mimi sitaki kujifungua. Naomba tu sasa hivi maisha mengine yaendelee kama mambo ya ustaa na nini.
Sasa ukiona hivyo miaka 7 haiwezekani mtu hata mara mbili awe hajashika nani yako. Basi kama ndio hivyo Jux kuna namna alitoa, basi tumuite baba wa marehemu. Sijui umeona, ina maana kuna namna wamezitoa. Kwa hiyo Jux na mwenzie Vanessa basi ni baba na mama wa marehemu. Sume.
Unamshauri nini Jux?
Sasa hizi relax tu. Hii sasa ingoma ishapiga pagumu, haina malipizi. Akiweza amtafute Rihanna naye atie jambo.
Unasema
Akiweza amtafute Rihanna naye atie jambo, ndo atakuwa kamkomoa yule. Ila hivi hivi atakuwa anafanya kazi ya kumfurahisha shetani wakati kiti anaumia.
unahisi Rihanna anamjua Jux?
Sasa hatujui wale nao wana ma verification hizi nini, wanaweza wakadiemiana huko ti. Mara Rihanna akajibu, mimi ndo ni mDM Rihanna na matangazo ya waganga. Rihanna akiangalia, huyu atakutibu kitu gani? Hatari.
Bana, hatari sana. Unasema ukikutana na mchekeshaji inabidi ndio ucheke. Hamna namna. Sawa. Tukiachana na Jux. Juzi kati bana kwenye Instagram uliposti posti moja ambayo pia unawashtumu moja kati ya wasanii ambao wanajichubua. Uliwataja wale wadogo zetu wale mabantu wale. Niliona ile posti mabantu akasema bana unawashtumu mabantu wanajichubua. Lakini pia juzi kati nimewasikia mabantu nao wanakushtumu kwamba na wewe unajichubua. So ulikutana na hiyo wanakuzungumzia pia wewe mabantu?
Nilitumiwa na baadhi ya watu, lakini unajua ukivuliwa nguo chutama. Si umeelewa eh? Unamsikia hata mjomba Mpota anasema ukivuliwa nguo chutama. Wadogo zangu wanatakiwa wakubali tu. Mimi wale ni wadogo zangu, nimewalea. Yaani kinamna fulani hivi wanakuwa na waona. Kwa hiyo mimi nawajua vizuri. Wadogo zangu wanatumia sana mkorogo. Kuna mabantu sijui Dulla Makabila wanajichubua sana. We bro, umeniona mimi sipaki chochote, nikimaliza hapa futa la nazi ndo limekolea. Na saa nyingine sipaki chochote. Lakini hebu niangalie ukweli kabisa mimi najichubua.
Hebu tuangalie sikia, twende taratibu kwanza.
Wewe tu niangalie mikono hii hapa.
Tunaangalia usoni hapo. Mtazamaji, hivi unamwangalia vizuri sana Stan Bakora. Hebu muangalie vizuri. Hebu nyosha kwanza na mikono. Haya, funua mguu.
Mguu tena?
Maana unasema mtu anajichubua lazima tu.
Mguu hapa.
Jamani, huu ndo mguu wa Dula mguu wa mshikaji wetu Stan Bakora.
Sina ninachojichubua. Lakini yule mtoto kama yule mua mabantu, ukimfinya hivi ukitoka unatoka na nyama huyo.
Kivipi yani?
Nyama zishakwisha, mkorogo umenani sana. Yaani nyama zimelainika, hamna kitu. Dula ndo mama, mama, mama. Dula kwao kwanza hakuna hata mtu mweupe. Unajua sasa uko utoa wapi weupe? Dula kaukoga, yani yule mkorogo kaukoga Dula. We, hatari, mimi siwezi vile.
Una picha za Dula za siku nyingi?
Dula alikuwa mweusi, ukimwangalia unasema huyo hana maji mwilini, anakufa sasa hivi. Saizi Dula mweupe. Anakoga mkorogo Kariakoo, kuna kita kiduka cha usiku. Wananunua sana hapo vitu vyao watoto. Mimi sinawajua. Wanaokoga mkorogo Dula saizi kama mweupe sijui twa, wanajichubua yani vibaya mno. Sasa mimi ukiniangalia mimi naweza nikawa najichubua. Futa lenye kupaka mtihani, nina futa langu la nazi tu, nikiona baridi ndo napaka ili nisipauke. Lakini mimi sipaki chochote.
Sema tu ndio hivyo, watu wanasema wanajichubua sababu muda mwingine wanatumia simu kali, ukipiga picha na hii balaa.
Msanii gani ambaye ulikuwa unamwangalia kwenye Instagram ukawa unahisi da jamaa anawaka kinoma, lakini siku ulivyokutana naye ukasema hivi ni huyu unayemwona Instagram, mbona kama hapa kwenye Instagram na ninavyomuona live ni tofauti?
Hivi nani? Mimi hata hao unajua kina Dula watu wanasema sijui, yani kama wananishangaza ujue. Ujue yani kina Dula na Mama Bantu, yani kuna namna ambao nawaona kwenye TV tofauti na huku tofauti. Yani kwanza kwenye TV mimi naona wale hawangai kama hivi live. We Dula kajikoboka bwana, Dula kakoboka humu wewe.
Na imani wewe unasikiza vizuri sana muziki wa Bongo Flava na unafuatilia vizuri sana. Tukiachana wewe ni mchekeshaji lakini pia unasikiliza muziki. Katika wasanii hao watatu ambao pia mara nyingi unawasikiliza na imani pia unawasikiliza hata kama unavyokuwa na labda kwenye mishemishe zako umekutana na ngoma zao, mara nyingi unazisikiliza. Msanii gani ambao pia mara nyingi unamfuatilia anakukosha anasema da huyu jamaa bana fundi kweli kweli. Hapa tuna Alikiba. Hapa tuna Harmonize. Hapa tuna Marioo. Hapa tuna Diamond Platnumz.
Ndio hebu kwanza kata swali lako, unajua umenitilia ubaya hapa.
Jibu baba.
Ah, sitaki.
Jibu.
Sitaki unatajia wanangu mimi. Sitaki. Nadhalilika. Sitaki, sitaki.
Taje mmoja tu.
Sitaki.
Marioo, Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz.
Wote mafundi. Mafundi wote. Sema wote wanajua kuimba ila Harmonize anafanya poa sana. Yaani anafanya poa kwenye nyanja zake. Mi nazungumzia Harmonize kwa sababu mi nilianza kufahamika kabla yake. Sio, umenielewa? Sijui hata amekuwaje wa kimataifa. Mi niko hapa hapa Morogoro, Lindi, Mtwara ndo show zangu. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo ametuinspire vijana wengi sana. Amepambana. Alafu unajua kama ni mtu ambaye alikuwa na maadui ambao wamejazana, unaona huyu anatoboa kweli. Lakini still mpaka leo yupo anafanya vizuri, anagonga ngoma kali na wengine wanafanya poa sana. Marioo anafanya poa sana. Alikiba anafanya poa sana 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 sana, anajua.
Hivyo umeoa eh?
Hapana, bado.
Unategemea unasubiri nini sasa? Maisha yanasogea mzee wangu.
Bado mimi sitaki kuoa afu nije niache. Nataka nikioa ndo iwe, yani kweli kifo ndo kije kitutenganishe. Kwa sababu saa hizi unaweza ukaoa afu ukawa bado hujamaliza mambo yako. Kuna age nadhani nikifika inawezekana ikawa nimemaliza kabisa mambo yangu, nikawa niko fresh kabisa.
Kwani kuna wengine wanaoa afu wanaacha.
Wengi unaona wanaoa akiwa na miaka 21, 22, akili bado haijakomaa. Wewe unataka kwenda klabu, wewe unataka kusafiri kwenda huku, wewe unataka kufanya hivi, wewe unataka uwe na mwanamke huyu. Kwa hiyo zile zote zinachangia hata watu kufanya nini, kuachana. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia mmoja kati ya marafiki zako ambao wameoa hivi karibuni, Dulla Makabila, na yeye atakuja kuacha
Mimi kwa Dula, kwanza Dula mimi nimemzidi. Lakini mimi nakwambia ukweli, siombi vibaya. Akimaliza mwaka Dula kwenye ndoa yake, mimi si hata mnifanyie, si ni ahidi nini. Yaani akimaliza mwaka na ikitokea ameachana, mchango nilotoa naomba urudi. Yaani nataka mchango wangu hata ikiwa nacho kibarua anaweza akajikaza kunikomoa.
au fukuzwe kazi pale EFM?
Umeona? Lakini Dula mimi nina imani kwenye ndoa hawezi kufikisha mwaka. We Dula unamjua. Kuna Dula, yaani kuna watu nawajua. Nay wa Mitego. Nei adumugi kwenye mahusiano. Yaani hawezi, ndio maana mpaka leo hajaoa.
Kwa nini sasa?
Nei ni bado, yani Nei bado zipu yake mbovu. Kwa hiyo yani kila mtu yeye anatamani kuwa naye. Alafu ukiangalia videmu vyake vidogo dogo dogo, yani kama unataka wewe unataka kufungua nasari, yani vidogo dogo. Nei naye amezidi yule baba. Yani ana haya.
Na hivi pia upo kwenye mahusiano, si ndio?
Mimi nipo kwenye mahusiano.
Na ni star au ni mtu wa kawaida?
Nini nipo kwenye mahusiano na mwanamke?
Ni star.
Mwanamke.
Ni star au
Mwanamke, nipo kwenye mahusiano na mwanamke.
Stan?
Naam.
Wema ameonekana anazungumza kwenye moja kati ya interview zake ambazo pia huwa anawafanyia pale kwenye Cook with Wema Sepetu. Amesema kwamba yeye mara nyingi anapenda sana kupigwa, na kuna picha yake imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba kama aliwahi kupigwa na Diamond Platnumz enzi hizo wana date. Ile picha umeiona eh?
Yeah, mimi nimeona. Unajua binadamu tulivyo tuko tofauti. Yaani kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda. Na usijaribu kuingilia yale Ni matakwa ya mtu kwa kile anachokipenda. As long as akimuumizi au akimkeli mtu yoyote, basi mwache ya enjoy. Kuna mtu mwingine unakutana naye yeye anapenda tu kujamiana. Leo unakuta anapenda kujamiana na huyu na huyu, sio na mtu mmoja. Yaani ana enjoy tu vile kujamiana na watu tofauti tofauti. Lakini sasa kwa mtu kama mimi, mfano eti nakuwa na Wema, mimi nampigaje Wema? Mimi kupiga sijui. Umeelewa? Lakini Wema, she is so beautiful. She is so sexy. Yaani yuko mchunu, yuko safi, you look so, umeshaelewa? Sasa mimi kwa mimi nampigaje? Sio umeelewa? Mimi jinsi ninavyompenda Wema.
Lakini yeye ndo anavyopenda sasa.
Sasa yani ndio yani itakuwa kwangu mimi naona kama ataniacha tu. Sio umeelewa? Na the way ninavyompenda yani ndio eti hata leo nakuwa naye kwenye mahusiano hivi. Ananiambia bwana Stani, mimi nahisi babako mzazi anatuloga, mblock. Mimi namblock babangu, watu waamini.
Babako mzazi?
Yaani hanipati kwanza hivi, sio kublock, ikiwezekana anabadilisha namba.
Kisa Wema.
Wema, she is so beautiful brother. Yule ni mwanamke wa kuweka ndani kabisa kutulia.
Sasa babako na Wema vitu vili tofauti.
Baba naye kakaa na mimi sana, niache sasa nikae na Wema. Baba kakaa na mimi sana, niache nikae na Wema sasa.
Kwa hiyo ikitokea labda Wema anasema bana leo bana mimi Stan nataka niwe na wewe, mblock babako huko tayari.
Hey, namlisha block baba mzee Yusufu. Anakula block na anamwambia baba tutachekiana next year.
Mwaka mzima.
Inategemea sasa Wema anataka kwa muda gani. Si umenielewa? Inategemea Wema yeye anataka nimblock kwa muda gani.
Kwani maneno yatakukosi haya?
Ah, hapana.
Yatakukosi.
Bana wewe.
Kisa Wema.
Wema, unajua hivi Wema ni mzuri. Mimi nadhani watu kama wanamuona hivi kawaida juu juu hivi. She is so beautiful bro. You look amazing akitokea wow. Mpaka anaongea Kiingereza.
Kama yeye.
Acha.
Stani, nimeona tamthilia yenu sasa hivi inaitwa Ubinadamu eh?
Yeah, binadamu ya.
Binadamu, moja kati ya tamthilia ambazo pia naziona kuwa kubwa sana hivi. Yaani matamthilia yame take over sana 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 sasa hivi. Kama naiona mbali hivi ile.
Ya, kiukweli ni tamthilia nzuri sana. Watu wanasema huwa hautakiwi kujisifia sana, lakini mimi nasema tumefanya kazi kubwa, tumefanya kazi nzuri. Tamthilia nzuri inaruka kila Jumanne saa 3:30 usiku TVE. Vingamuzi vyote inapatikana TVE. Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani watu waifuatilie, ni tamthilia nzuri sana. Ni tamthilia ambayo unaweza kuangalia ukiwa na mtu yoyote ambaye haivunji heshima, haiangalii lika la kuangalia, una enjoy, unafurahi, unajifunza.
Lakini pamoja na kwamba imeanza kuruka Binadamu, sijakuona Stani mle.
Yeah, mimi nadhani ndio kwanza tuko episode ya 4. Kwa hiyo soon itaonekana.
Ah, okay.
Yeah.
Umesema inapatikana TVE.
Hii TVE Jumanne, kila Jumanne saa 3:30 usiku. Yeah.
Tamthilia sasa hivi zinarudi mzee.
Tamthilia hivyo.
Binadamu noma.
Ya, binadamu inafanya vizuri sana. Nashukuru watu wa ma DM wapi watu wanacheki na wanasema iko poa sana. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.